Geita na Magu, ambapo kata ya Sangabuye wilaya ya Ilemela na kata ya Ngasamo wilaya ya Magu zimekosa mawasiliano ya barabara baada ya daraja na kalavati kusombwa na maji, huku wahanga wa mafuriko wakikosa mahitaji muhimu. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti zaidi kutoka Mwanza.
Mvua hiyo imesababisha madhara makubwa kwenye vijiji kadhaa ikiwemo kambi ya Jeshi la Wananchi Tanzania na kambi za wavuvi wa samaki katika Ziwa Victoria ambao wamekosa mawasiliano ya barabara na maeneo yao kugeuka kuwa visiwa bila huduma, hali inayosababisha ukosefu wa bidhaa na maisha ya wananchi kuwa magumu. Wakizungumza na ITV, wananchi hao wamelalamikia wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mwanza kwa kushindwa kuwasimamia kikamilifu wakandarasi wanaopewa zabuni za matengenezo ya barabara zinazoharibika baada ya muda mfupi, hali inayosababisha upotevu wa fedha za serikali kutokana na utendaji kazi mbovu.
Kupokuwa mengi hapa, baadhi ya watu wengine tumewaokoa wakiwa wamezama, wameenda na maji, na basikeli bado ziko humu kwenye mtaro. Tulimuokoa mtu mmoja akiwa anaenda na maji, akiwa amezama, tukamuokoa tukamtoa nchi kavu.
Yangu naomba mkandarasi anaitwa Mayanga contractor ajitahidi ili basi hii adha ambayo inatukumba wenyeji wa huu mtaa au wenyeji wa hivi vijiji basi tupate kupita kwa urahisi.
Daraja pale iliyoelekezwa huku, ule mto umeelekea huku, kwa hiyo maji yamekuwa ni mengi zaidi, yamepita hadi kufika kudondosha hii nyumba. Maji yamekuja kwa force, nyumba ikaloana kwa chini, alafu ndio ikafanyaje, ikawa imetitia. Lakini tuseme kwamba hivi pale pangekuwa na mitaro mizuri kwenye ile daraja, maji yasingeweza kufika huku.
Akijibu malalamiko hayo kwa njia ya simu, meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Mwanza Bwana Leonard Kalavati zilizokuwa na maji.
Kutoka wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.